Mtasigwa sijui nani anaenda kumpa kadi ya njano. Katoa mfukoni kabisa Arajiga hivi.
Kamtishia.
Ukishatoa kadi maana yake umpe. Baada ya kumpa sijui Mtasigwa sijui nani, ameenda kumpa Dickson Job. Hamkuona nyinyi? Sasa utasema ni mwamuzi?
Lakini huyu
Yaani leo Wilson Huruma atakaa kuisifia Yanga. Maisha yake ameumbwa, yupo kwa ajili tu ya kuiponda Yanga. Yaani wewe utakuja kufanya reference ati mchambuzi Wilson, mimi nikakuelewa? Au mwananchi yeyote au mpenda mpira atakuelewa? Yaani mpaka leo anakuambia MVP Fei Toto. Wewe huyo unasema mchambuzi huyo?
Mwalimu Yanga, pengine ufikirii katika eneo la kiuchezaji ile siku ya leo hamkuwa vizuri katika baadhi ya maeneo, ndio sababu mkapoteza mchezo wa leo.
Kwa narudia tena. Sisi kopo ni bora kuliko wao.
Katika maeneo gani na mlishindwa?
Narudia tena, sisi kopo ni bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, pia dakika 90. Tukopo pungufu lakini tulikuwa ni bora kuliko wao. Wao ndio walikuwa wanapoteza muda wajidondosha golikipa wao na wachezaji wao mkoona. Wao ndio muda wote wataka kucheza mpira. Sisi tuko pungufu lakini tunaelemea wao. Kwa maana yake bila Arajiga leo ungekuwa ni story tofauti. Na hao waamuzi nimekwambia wapo, kuna listi wapo wanapangwa mechi za Yanga kaue. Leo kamisa kwa nani?
sasa
Sasa ashakupenda Yanga. Ngoja mimi goli mbili za Yanga kuweka mfukoni. Elisasi huyu hajapa Simba magoli offside pale Zanzibar. Sikiza mdogo wangu. Sisi wengine tunafahamu. Tunawaambia serikali, tunawaambia waziri wa michezo.
unataka umshtaki una,
Narudia tena, sitaki kumshtaki, nawaambia waziri wa michezo. Tunafahamu waziri wa michezo ni Simba, uongo kweli? Ndumbaro. Tunafahamu naibu waziri wa michezo Mwana FA ni Simba, uongo kweli? Tunafahamu katibu mkuu ni Simba, uongo kweli? Hao wote tunawaambia mpira huu bila Yanga kuwa imara. Hii leo ligi sana nafasi ya 6. Yanga ndio timu pekee ipo kwenye kabingwa barani Afrika. Kama waziri unaona timu inapigania uhuru inadhulumiwa, na wewe upo unakaa nini kiti chako, usiondoke. Yaani leo unaona kabisa refari kabisa unamuona na maelekezo kabisa, Arajiga na maelekezo.
lakini hivi siku za karibuni Arajiga mlikuwepo mnamuona mwamuzi bora mwalimu, na mmesema, nilikusikia mwalimu kwenye mechi ya dabi mnashinda 1 dhidi ya Simba
Sijawahi mimi. Narudia tena, nasikiza. Sikiza, sikia bana, mdogo wangu narudia tena. Inawezekana umesahau. Mimi sio mtu ambaye napindishwa. Mimi sio kama kinyonga. Nitachokisema leo nitasema na milele, hata nikiwekewa bunduki nitasema hicho hicho. Arajiga katika mechi ya bao 5 mimi ndo wa kwanza kumlalamikia Arajiga. Alikataa penalti mbili za Yanga. Pamoja na Yanga kushinda bao 5. Au ushasahau wewe? Katika bao moja mimi nikasema Arajiga alistahili kumpa nani? Yule mtoto kadi nyekundu wangu kwa soka. Soka yuko nani ile mechi nani yule? Arajiga sio? Arajiga astahili kucheza. Arajiga ashaye kuiumiza Yanga kule ngao jamii.
Tanga,
Sio ngao jamii, ngao jamii hao Azam Federation. Sio Tanga, Kigoma.
Kigoma.
Anampa Mkoko Tonombe kadi ambayo stahili nyekundu. Kwa mimi nishakataa uamuzi wa mchongo mchongo. Leo hii Simba atembea na mdoi mfukoni kila mechi. Kaanza mechi ya Dodoma. Kumbe una mfuko. Kaanza mechi ya Dodoma, kaenda kapa penalti ya mchongo. Kaja mechi ya Prison kawa kabisa. Kaenda na mechi ya Kigoma, kaenda kuwapa matokeo.
Mwalimu
Kuna waamuzi wapo katika nchi hii ambao wameumbwa kuibeba Simba.
Mwalimu Yanga, turudi katika mchezo. Mashabiki wa Yanga walionekana kutoridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Nataka kusikia kutoka kwako
Yaani watu hawana akili. Yaani beki ilivyocheza vizuri ile. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto.
Superb kabisa.
Ukitoa Ulaya, unamjua beki wa Liverpool.
Van Dijk au nani?
Ndo level yake.
Kwa hiyo wale wanaosema Mwamnyeto anaangaliwa kwa jicho la chuki, ni kweli anaangaliwa kwa jicho la chuki?
Hawajui mpira blaza. Hawajui mpira, hawajui mpira.
kwamba kiwango cha Mwamnyeto kinafanana.
Narudia tena, hawajui mpira. National team beki ni nani?
Bakari.
Huyu ndo kaipeleka finali Yanga kombe la shirikisho. Huyu ndo amepeleka Yanga kabingwa robo finali. Kaipeleka Yanga group stage. Huyu amekuwa beki bora msimu uliopita SAB Federation. Uongo kweli? Yaani kuna beki kama Mwamnyeto unamunganisha na nani? Watu ambao hawajui mpira. Kuna watu wanatazama na kuna watu wanaangalia. Sisi ambao tunaangalia tuacheni watu wa mpira. Hakuna beki kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwalimu Yanga, pengine huenda kwa namna yoyote matokeo leo mliyopata mbio za ubingwa sasa mmevutwa shati ama alama zinazidi kupungua.
Smile defender. Dogo wangu bwana, maswali yako. Narudia tena. Yanga amecheza mechi ngapi leo? Ya 9, si ndio? Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Lakini Singida anacheza leo Yanga.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Singida ana mechi ngapi? Singida ana mechi 9. Yanga ana mechi 9. Yanga ndio anaongoza ligi.
Leo ligi ikisema inasimamishwa bingwa anakuwa nani?
Haiwezi kusimamishwa mwalimu kwa sababu timu zote hazijacheza michezo.
Haujajibu swali. Duniani ishae kutokea. Mdogo wangu, duniani ishatokea. Ligi imesimama kwa ajili ya corona. Mtu ambaye mechi sawa kabingwa mwenye pointi nyingi. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli kweli.
Kwa maana yake sema je kutokea isha kutokea. Nakwambia wote chukua mechi 9, ni nani ambaye atakuwa juu? Mwandishi mbona sio jepesi?
Lakini baadhi ya timu hazijacheza michezo sawa na Young Africans.
Haujajibu swali. Niambie timu gani, niambie timu gani ambayo haina mechi 9?
Mwalimu,
Ngoja kwanza huyu ajibu, utakuja sema relax. Niambie timu gani ambayo ina mechi 9?
Mwalimu,
Huyu ndo mwandishi wa habari.
ligi na michezo.
Kila mtu ana mechi 9 mwalimu.
Kila mtu
Mwalimu ligi.
Ana mechi 9, zaidi ya mechi 9 kuna watu wana.
tunakubaliana, si ndio? Kuna wengine wamezidi. Chukua ambaye amezidi na Yanga ambayo ina mechi 9, ni nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa tafsiri la haraka ligi kisha leo bingwa ni nani?
Yanga.
Sikiza mdogo wangu, lakini sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother. Baraza la michezo ya TFF hivi kubwa.
Baadhi ya michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mazako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo unamshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdole ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa siku 4 zilizopita. Unanielewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo ninavyovijua Ismaili. Hii leo ukiniambia swala la Arajiga kwenda kumshtaki, mimi naenda kuwashtaki wote. Si unaelewa? Yaani Arajiga ni sehemu ya makosa, naenda kuwashtaki wote.
Nimechoka mwanangu.
TFF kwa ujumla, naenda kwa baba wao mlezi ni nani? BMT. BMT wasipata majibu ni nani? Mahakama Kuu. Wasipata majibu ni nani? Ninaenda kafu, kwa sababu tunahitaji mpira huu utendee haki. Na atendee haki katika mpira katika nchi ni Yanga Sports Club. Hii leo tumelazimishwa kunyongwa katika ardhi yetu ambayo tumepigania uhuru wa nchi hii.
Kwa hiyo mmenyonga mwalimu.
Wewe unajisikiaje? So sisi sote tumenyongwa, sisi imenyongwa Tanzania.
Mwalimu?
Yaani bila Yanga Tanzania isingekuwa huru. Bila Yanga manake ligi kuu nafasi ya 6. Bila Yanga manake hizi timu zote hizi zisingekuwepo. Kwa manake wasisi wa uhuru wa nchi wenye ligi yake amenyongwa hadharani. Kwa Watanzania wote kwa ujumla wanalia.
Lakini mwalimu, wachambuzi wametoka wazi na kusema mchezo mpira wa wazi. Baadhi ya wachezaji wenu wameshuka kiwango. Stephane Aziz Ki yumo ndani.
Nani amesema? Mchambuzi gani?
Pita kwenye maandiko utaona.
Haujajibu swali. Ismaili, wewe ni mwandishi mkubwa. Unapokoti mtu asema useme wachambuzi, mchambuzi fulani amesema. Hii kama tunamshambulia, tunajua tunashambulia kuna engo gani.
Ngumi jiwe Nasri Alfani alishawahi kusema.
Ngumi na ngumi nani?
Nasri Alfani.
Sasa ule Simba mwenzenu, yani mtu unajua Simba mwenzenu.